Mtazamaji wa Mwanamteule, bila shaka hujambo, karibu katika jukwaa letu la wazi ambalo linatukutanisha ili tuweze kujadili changamoto na mafanikio katika maisha ya hapa duniani kimwili na kiroho. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Kuna mambo kadhaa ambayo ni muhimu sana katika safari na mwendo wako wa maisha ambayo yanaweza kukuongezea thamani unaposafiri na wanadamu. Muda mwingine tunapoteza thamani kwa sababu ya vile ambavyo watu wanatuona. Hivyo katika soko anaamua akuuze kwa bei gani. Hivyo basi kuna vitu ambavyo vinaweza vikaongeza thamani yako na angalau wengine pia wakakuona kwamba wewe ni binadamu hata kama huna kitu. Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kukuheshimisha na kukufanya uwe kiumbe cha kuvutia angalau hata kama huna kitu kabisa, lakini mtu akikutazama hivi anakuona mtu mwenye thamani angalau. Hakikisha jambo la kwanza, usipite katika njia ambayo ulipita wakati wa maanguko yako. Wakati unaanguka ulipita njia gani? Na mifano ni ya kawaida tu. Wakati unaanza maisha ulipanga nyumba fulani, lakini Mungu kakujalia umepanda kiwango, umekwenda kupanga nyumba fulani. Usirudi kwenye maisha ya mwanzo. Ukisha inuliwa na Mungu usianze tena kujirudisha katika kiwango kile ambacho ulikipita. Epuka sana kurudia njia ile ambayo ilikuangusha wakati ule na ukainuka baadaye. Lakini pia hakikisha watu hawakufanyi kituo cha kupumzikia. Kuna watu wana uwezo mkubwa sana, kuna watu wana uwezo mkubwa sana, lakini kile kilichomo ndani yao kinatumiwa na watu wengine, kwa maana kwamba wanapoferi maisha watu wengine wanakuja kwako, mikakati ile wanakuchukua kama chombo ambacho kinatumika bila faida, watakutumia wanavyopenda. Baadaye akili yako inaporudi kichwani tayari umeshachelewa, wenzio wamesogea mbele. Kwa hiyo unafanywa kama kituo cha kupumzikia. Epuka kabisa katika safari ya maisha. Hakikisha unalifahamu hilo kwamba inapofika sehemu watu wameshindwa huko, iwe katika kila njia, iwe katika mahusiano, kwamba kuna mtu alikutumia ipasavyo akakukoboa kabisa ukabaki maganda, lakini mwisho wa siku anataka kurudi tena kwa sababu kuna sehemu amekwama, anataka aje kujikwamua. Hapana, mambo hayaendi namna hiyo. Hakikisha njia ambayo uliipitia na ikakuangusha, unapita njia nyingine wakati wa kujiinua na kufanikiwa. Lakini jambo muhimu zaidi, fanya bidii kusaka vya kwako. Wengi wamekuwa wakilialia wakinyimwa na nini. Saka vya kwako ili hata ukinyimwa usidai kwa nguvu. Unajua, umaskini una tabia ya kumfanya mtu aone fadhila ni kama haki yake. Ile kupewa na mtu inaonekana kama haki yako. Hata akikunyima unatumia kila mbinu ama kila njia kuhakikisha kwamba mtu anakupatia kitu fulani, kumbe ilikuwa fadhila tu. Kwa hiyo jitahidi sana kutafuta vya kwako ili vikupe thamani. Na ukifanya haya, watu wengine watakuona chombo chenye thamani hata kama hauna kitu. Pambana kutafuta vya kwako ili uongeze thamani yako katika maisha yako. Jitahidi kusafiri na watu wote, wawe watu wema ama waovu, kwa sababu awe mwovu ama mwema katika maisha yako ana mchango katika maisha yako. Shida inayotuponza wakati tunajitafuta kujitengeneza ni kwamba huwa tunapenda kusafiri na watu ambao wanavutia tu. Safiri na mtu wa kila namna, kwa sababu aliyenyimwa mafanikio ana mchango wa mawazo, aliyefanikiwa kimawazo hana pengine kuna jambo fulani ambalo amenyimwa. Kwa hiyo unaposafiri na kundi kubwa la watu, kuna sehemu utaokota, huyu atakushauri hiki, huyu utafanya hivi, na mwisho wa siku utasimama kwa miguu yako mwenyewe. Ukiweza kusafiri na watu wenye tabia tofauti tofauti, hapo jihesabu umekuwa, na hapo sasa una uwezo wa kuhimili magumu ya dunia, kwa sababu ukiwa na mawazo ambayo yanaegemea upande fulani wa maisha ya watu, ukikutana na aina fulani ama watu wenye tabia fulani, hutaweza kusafiri nao. Kwa hiyo jipambanue na uweze kusafiri na watu wenye tabia tofauti tofauti. Jambo jingine ambalo ni muhimu zaidi, jitahidi kuwa mvumilivu. Yawezekana nyakati za kupokea ujumbe fulani, kupokea matokeo fulani, Mambo kadha wa kadha tunashindwa kuvumilia kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe. Inawezekana kwa sababu mtu amekuchokoza, amekutukana, amefanyaje. Sasa unashindwa kumvumilia kwa sababu ukivumilia, ukikaa kimya utakuwa mnyonge sana. Hapana. Na nyakati ngumu hizo jitahidi kuvumilia na kukaa kimya. Wakati huo unaomba msaada kutoka kwa Mungu. Yawezekana Mungu anakuvusha hapo ili uwe mshindi. Yawezekana kinachokuja ni bora kuliko kilichokwenda. Yaani uwe mvumilivu ambaye ndani ya uvumilivu kuna hekima na akili pia. Jitahidi sana kumkalia kimya mpumbavu na si kumheshimu. Watu wengi wamekuwa wakifundisha ama kuelekeza kwamba mheshimu mpumbavu ili ajione mshindi na nini. No. Mpumbavu ukitaka kumsaidia sana, mkalie kimya. Usimheshimu, mkalie kimya. Na namna pekee ya kumdhoofisha ni kumkalia kimya, kwa sababu atajiona kama ameshinda. Lakini hekima ya mwenye hekima ni kukaa kimya. Kwa sababu unapokaa kimya, kelele nyingine kule una nafasi ya kuzisikia. Lakini pia wakati wa kuongea wewe una nafasi pia ya kusikilizwa. Kwa hiyo endelea kukaa kimya ili wapita njia wasikuhukumu pamoja na wapumbavu watakapowasikia. Kwa hiyo jitahidi sana mambo haya kuyashika wakati unajiunda kuwa mtu mwenye thamani. Yawezekana thamani yako inatokana na wewe. Pengine ukipuuza haya hakuna mtu atakayekuheshimu, kwa maana watu wengi wanaangalia mkao wa mtu na muonekano wa mtu ili wamheshimu. Kwa maana ya kwamba watu wachache sana wanapenda kumdharau anayejiheshimu na kuheshimu anayejidharau, lakini walio wengi wanapenda kumheshimu anayejiheshimu na kumdharau anayejidharau. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Nikutakie siku njema iliyobarikiwa na Mungu wakati unatafakari haya. Asante na kwaheri.